Church girl anaenda kanisani kwa ibada, ni wa kwanza, anampenda Mungu, anamwimbia Mungu wakati wa ujana wake, ni mtakatifu, ni mkamilifu, ni binti mwenye hofu ya Mungu. Yeah. Nami mama kakukutia yemiaka wake ni mtakatifu mupate. Oh, alae ibada ni wa kwanza, anampenda Mungu, anamwimbia Mungu wakati wa ujana. Oh, ujana wake ni mtakatifu, ni mkamilifu, ni binti mwenye hofu ya Mungu. Eh.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe,
Bwana, miungu Bwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya amani yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe.
Bwana,
Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya salama yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe.
Wewe ni
Sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya amani yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe.
Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe.
Thank you Lord. Ah, mke wangu, Hakika Bwana ni mwema sana.
Abe.
Ah, unajua mke wangu, mimi nikiwa na mwabudu Bwana na nikiwa namwimbia Mungu nyimbo za worship, huwa nasikia sana amani ya moyo. Napenda sana kumwimbia Yesu.
Ni kweli unachoongea mume wangu.
Ah, sasa mke wangu, inabidi ukaniandalie nguo, kapige nguo pasi, uziweke vizuri kwa ajili ya kwenda kwenye mkutano wa Injili.
Sawa. Sawa mume wangu, nitakupigia pasi, nitakuandalia nguo yako ile unayoipendaga, suti yako.
Ndio maana nakupenda sana mke wangu.
Sawa, usijali mume wangu.
Sawa, fanya hivyo kaniandalie.
Sawa.
Ah.
Mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Church girl anaenda kanisa kwa ibada, ni wa kwanza nampenda. Mungu anamwimbia Mungu wakati wa ujana wake ni mtakatifu, ni mkamilifu, ni binti mwenye hofu ya Mungu. Oh, church girl, kwa ibada ni wa kwanza na ni wa kwanza nampenda. Church girl anaenda kanisa kwa ibada, ni wa kwanza nampenda. Mungu anamwimbia Mungu wakati wa ujana wake ni mtakatifu.
Dorcas.
Abe.
Unaelekea wapi?
Kama kawaida naingia mtaani kueneza neno la Mungu.
Aisee, Mungu abariki zaidi na zaidi.
Amina.
Mwenyewe hapa nina safari ya kwenda Dar es Salaam. Na mkutano wa Injili. Naamini nikirudi tutaungana pamoja kwa ajili ya kutangaza habari njema ya Kristo.
Amina.
Basi nikusogeze hapo mbele kidogo. Haya.
Church girl anaenda kanisa kwa ibada, ni wa kwanza nampenda. Mungu anamwimbia Mungu wakati wa
Habari salama. Watoto
ni
Mama Thamani, nimekuja kukuletea habari njema ya Yesu Kristo anayeponya, anayehuisha.
ni
Utakuwa tayari tuongee kidogo?
Unanichelewesha kazi. Hizo habari za Yesu zinahusiana na nini?
Hamna, yaani haya ni maneno yenye uzima, uzima ambao hauna mwisho. Ukipokea haya maneno hata utakuwa yani salama kabisa, biashara yako utaona inaenda vizuri. Naona hapo ni biashara.
Unaweza ukaniambia labda aliyomuomba Mungu akabarikiwa ni nani? Au akamuona Mungu, akamuona kwanza huyo Mungu ninavyosema yeye anatenda, anatendaje? Na huyo Mungu wewe unamjua, ulishawahi kumuona?
Hamna, tukisoma Biblia kwa mfano Ayubu, alipitia majaribu mengi, vitu vyote, na Ayubu alikuwa na vitu vingi, ng'ombe, watoto wote wakafa, lakini yaani imani yake, imani ndio iliyomponya Ayubu. Tunaona hata tukimsoma Ayubu mwenyewe tunaona matendo makubwa Mungu aliyomtendea Ayubu, alimrudishia vyote vile ambavyo vilipotea. Ndio.
Na huyo Ayubu unaweza ukanisomea labda Ayubu ngapi ambayo Mungu alimrudishia?
Tukianza kwanza Ayubu mstari wa kwanza unaonyesha kabisa mambo aliyopitia, maisha mazuri aliyokuwa nayo, na mwisho wa siku alivyopata majaribu makubwa tunaona.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hata mimi nikiachana na masuala ya waganga, Nikiachana na masuala yangu, Mungu anaweza akanijibu Kwa wakati gani Mungu anaweza akanijibu?
sana. Yaani kuwa mvumilivu wakati wa Mungu, yaani unahitaji subra, subra kubwa, utaona hayo.
Yaani mnavyonishindaga nyinyi mnaojiita walokole. Kwanza mimi kanisa langu nilisha ambalo ninaliabudu ni kanisa lile la baba na mama toka utoto wangu. Masuala ya ulokole sijui Mungu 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 Mungu, kila siku mnapigia tu makelele Mungu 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 Mungu, hatujawahi kumuona Mungu kwa macho.
Ni kweli Mungu hatuwezi kumuona kwa macho kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho.
Mungu ni roho?
Ni roho, ndio. Na watu wamtafutao watamuona.
Kwa hiyo mimi niache starehe yangu ya dunia hivi nilivyo, niache kunywa pombe, niache kwenda kwa waganga, nije nianze kumwabudu Mungu. Nikija huko kanisani nitakuwa nafanya mambo yangu ninayotaka kuyafanya.
Utayafanya, mbona muda ni mwingi? Ni Jumapili tu kusali, Jumatano labda jioni, Jumaa.
Utaniruhusu ninywe pombe? Maana umenitia nguvu kidogo, nimeona angalau kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya vibaya hapa. Naona tayari umeshanifariji fariji, neno limesha nisaidia. Kwa hiyo itabidi nije, nitakuja.
Haya, amina.
Church girl anaenda kanisa kwa ibada, ni wa kwanza nampenda. Mungu anamwimbia.
Sasa Shani, mimi nimekuja hapa. Kuna kitu nilikiona hata sikupendezwa nacho.
Kwa nini?
Juzi nilikuona na Kijuu. Yale mazingira pale mimi hata sikupendezwa nayo.
Lakini sikuona shida mimi kusimama naye, sababu Kijuu ni rafiki yangu toka shuleni.
Sasa wewe unahitaji mwanaume sahihi na bado unasimama na kina Kijuu huko chochoroni. Uone kama hata Mungu haimpendezi.
Hamna, mimi Kijuu ni kakaangu tu. Kwa ni muda mrefu hatujaonana, ndio maana ukatukuta tumesimama pale tunasalimiana.
Naamini kabisa wewe moyoni mwako unajua ukweli ni nini. Kwa hiyo nilikuwa tu nakushauri iwe kweli au isiwe kweli, endelea kumuomba Mungu. Umri wako bado sana, haujafika umri wa kukata tamaa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba usijikatie tamaa pia. Nilikuwa nakuomba turudi kwa Mungu, tumuombe Mungu, naamini utapata mwanaume sahihi, lakini sio kama Kijuu.
Haya, nimekuelewa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ya mazoezi. Awali ya yote, naomba tusimame kwa kumheshimu mwalimu wenu. Simameni wote. Haiwezekani mwalimu kasimama alafu wewe umekaa, haileti picha nzuri. Tunaanza mazoezi yetu kama ifuatavyo. Mtanifuatisha mimi kama ninavyoimba. Amina. Tunaanza na swala moja. Uimbaji una vitu hivi vitatu. Swala la kwanza, ninabidi uonyeshe ladha wakati wa uimbaji. Tunaelewana? Utoe sauti ya mvuto. Tunaelewana? Sawa, tunaanza. Mfano mimi. Harama ario ingia mongo. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Sikia hii tena. Harama ario ingia mongo. 1 2 3 start. Harama ario ingia. Haiji. Tena? Harama ario ingia. Kwani wewe ni sauti ya ngapi? Sauti ya tatu gani unaimbaje hivyo? Wewe unaimba sauti ya ngapi? Msichana gani umeshawahi kuona anaimba sauti ya tatu dada? Ah. Hebu wote semeni harama. Harama. Wewe imba, sema harama.
Gharama.
Harama.
Gharama.
Aliyoingia Mungu.
Gharama aliyoingia Mungu.
Hebu ichape tena.
Gharama aliyoingia Mungu.
Safi, mpigeni makofi. Okay, Dorcas. Tunaomba utuimbie hapo. Sema gharama aliyoingia Mungu.
Gharama aliyoingia Mungu.
Best always. Mpigeni makofi. Huyu hahitaji mazoezi, hahitaji kufundishwa, hahitaji vitu vyovyote. Yeye yupogi faster kuelewa. You are very intelligent. Safi. Unajua mimi ninavyowafundisha nyie mnanichukuliaga ni mtu wa kawaida sana. Mimi nimewafundisha wasanii wakubwa ambao wanafanya mambo makubwa hapa nchini. Mimi nimemfundisha Joel Lwaga, alikuwa anatoa sauti ya ajabu na akajua kuimba vizuri. Mimi nimemfundisha Paul Clemens. Huu wimbo ninaoimba sasa hivi nimeuandika mimi, hamwezi kuamini. Ngoja niwape story moja. Kuna siku nilifika pale jijini Kariakoo, kama unaenda Manzese hapa kona hapa kuna Riverside moja. Nilisema tu mama, lile jengo lilodondoka Kariakoo likadondoka, ni mimi huyo. Kwa hiyo ninavyokuwa ninaimba, jaribuni kunielewa. Sawa? Tunaenda mara ya mwisho. Tunaenda mara. Harama aliyoingia Mungu.
Gharama aliyoingia Mungu.
Tena?
Gharama aliyoingia Mungu.
Safi, safi. Jipigeni makofi. Leo mmefanya kitu best sana. Mmoja kati ya wanafunzi wangu wazuri sana nyie. Sasa naona leo muda umeenda sana. Tunaomba tuombe kwa ajili ya kuahirisha mazoezi yetu haya, tutakutana muda mwingine. Amina. Basi tuombe. Nasema asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo uliotuandalia watoto wako, vijana wako, tumekwenda kujifunza wimbo huu. Naomba ukae vichwani mwetu tunapotembea, tunapokaa, tunapofanya kazi zozote, tusiusahau Bwana. Na naamini Mungu utakwenda kuwabariki hawa waimbaji wako katika jina la Yesu. Amina. Basi enendeni kwa amani ya Bwana. Dorcas, nyie nendeni, lakini Dorcas nilikuwa nakuomba mara moja. Ujue Dorcas, wewe ni mwimbaji mmoja mkubwa sana. Ninapokuangalia huwa nakuona mbali sana. Yaani wewe unajiona wa kawaida, lakini mimi huwa nakupandisha katika viwango vingine kabisa kabisa. Wewe kwanza, Mungu kakupa sauti, Mungu kakupa karama ya kukariri, Mungu kakupa uwezo wa kusikiliza mara moja na kutake action. I say umebarikiwa sana. Sasa nilikuwa nakuomba muda wowote ukipata nafasi tukutane mahali sisi wawili. Itakuwa jambo la muhimu sana na la utukufu sana kwa Mwenyezi Mungu. Tukutana wawili. Yule rafiki yako nani yule? Yule usije naye. Tuje hawa wawili.
Wawili tena mwalimu?
Ndio wawili. Na jambo la muhimu sana ambalo nahitaji kukwambia na tuweze kudiscuss. Mimi nikikuangalia wewe na sikuoni kabisa wewe wa kuimba na hawa. Hawa sio level zako kabisa. Wewe ni mtu wa international. Wewe inabidi ukaimbe kimataifa sasa hivi. Wewe sio wa kuimba vikwaya hivi ambavyo. Tukutane hawa wawili muda wowote.
Basi sawa mwalimu, nimekuelewa.
Okay, shukrani. Basi msalimie baba na mama huko nyumbani.
Nashukuru.
Haya, asante.
Yeah. Church girl anaenda kanisa kwa ibada, ni wa kwanza anampenda Mungu, anamwimbia Mungu wakati wa ujana wake, ni mtakatifu, ni mkamilifu, ni binti mwenye hofu ya Mungu. Yeah.
Ni miaka wake ni mtakatifu wote. Oh, alaye ibada ni wa kwanza, anapenda Mungu, anamwimbia Mungu wakati wa ujana. Oh, ujana wake ni mtakatifu, ni mkamilifu, ni binti mwenye hofu ya Mungu.
Umenishtua.
Pole.
Vipi?
Poa, kwema? Samani mama mtumishi, unajua bwana, mi nimekuja kwa nia na lengo moja tu. Nakumbuka ile siku ambayo ulitukuta sehemu fulani hivi. Kwa hiyo kukaa kwangu kote, nimejihisi mpweke sana yani. Nimekosa amani kwa sababu ile situation ambayo ulitukuta nayo kidogo mimi mwenyewe imenichanganya. Yule bwana alikuwa ni rafiki yangu, tulikuwa tunasoma naye. Kwa hiyo kuna kipindi hakuwepo. Kwa hiyo kuna rafiki yake akawa anamuulizia, so na mimi namuelekeza, bwana, pita kulia hapo mbele utakuta kuna nyumba.
Hamna shida, kuwa na amani tu.
Nitakuwaje na amani wakati wewe na kuona kabisa ulighadhabika?
Hamna, usijali, naomba niende niwahi maombi.
Oh, wow. Ila nipe japo hata dakika moja tu nisikilize.
Hapana, niko nawahi maombi.
Najua, naelewa, lakini nisikilize japo hata dakika moja tu.
Nimeshakwambia nawahi kwenye maombi.
Oh, usijali, utaenda tu, utaenda.
Hivi kwamba wewe unielewi? Nimekwambia naomba uniache naenda kanisani.
Nakuelewa.
Uwe mwelewa, unanichelewesha.
Nakuelewa, lakini sasa japo kidogo tu.
Wewe unielewi au?
Yeah.